Nane wanafanya mtihani wao wa kitaifa, tena watapumzika kwa karibia miezi miwili hivi kabla ya kwenda katika mpito wa gredi ya tano na kidato cha kwanza. Lakini je, unaufahamu vipi mtaala huu mpya wa umilisi ukipenda CBC? Utakuwa mdahalo wetu katika muda usiokuwa mrefu, na ili kupata misingi ya mdahalo huo tujiunge sasa na mwanahabari wetu Kevin Ogutu katika kaunti ya Kisumu akihoji na kubabadua swala hili kutoka eneo lile. Kevin, kwako.
Naam, asante sana Lofty. Nipo hapa katika shule ya Mudasa Academy iliyopo katika maeneo ya Kondele katika mji wa Kisumu, na tukizungumzia mtaala wa umilisi ama CBC. Mojawapo ya maswali ambayo nitakuwa namuuliza mwalimu mkuu hapa Francisca Halwala ambaye Hawala ambaye ni mwalimu mkuu hapa, na mbali na hayo vile vile alikuwa yule ambayo tunamuita curriculum support officer, alifanya kwa serikali na kazi yake hasa ilikuwa kujaribu kuongoza walimu na vile vile washikadau mbalimbali katika masuala ya elimu na hasa kuzingatia mtaala. Kwa hivyo mbali na kuwa mwalimu mkuu wa shule hii ya Mudasa Academy, amefanya katika serikali, amekuwa katika kipaumbele katika masuala ya kuunda na vile vile kufunza jinsi ya kutumia mtaala mpya na zile ambazo zimekuwa hapo awali, na bila shaka tutaweza kujua mengi zaidi kuhusiana na swala hili nzima la mtaala wa umilisi ama CBC kutoka kwake, na maswali yataanza hivi. Karibu kwenye KTN News leo mashinani. Mwalimu, kwa swali la kwanza ni kwamba wengi wazazi wanasema kwamba ni kama ni wao ndio wanafunzi wanapata kazi nyingi sana kutoka kwa wanafunzi wao. Swala hili tukianzia, wewe kama mwalimu una yapi ya kusema? Wanasema wanafunzi wanapotoka shuleni wanatoka na kazi chungu nzima na wanahitajika kuwasaidia kuweza kuyafanya. Unasemaje kuhusiana na hii kabla hatujaendelea?
Thank you. CBC was supposed to bring parents and children back together because they had lost touch. Parents were busy making money. Children were busy working in school to score A's. So this CBC actually was for everybody, to bring parents back to their children and to bring children back to their parents. CBC is practical. It is all-inclusive. All children benefit from it. Even those who are not good at practicals are getting an opportunity to do the written. Those who are not good at written are getting opportunities to work practical. So they are understanding, they are enjoying themselves, and it covers work for every single individual.
Tukizungumzia mtaala mpya wa umilisi ama CBC, ni bayana kwamba tayari mtihani ya gredi ya 4 inaendelea, na wakati mitihani hii ilipoanza kulikuwa na vilio kutoka katika baadhi ya walimu wakuu wakizungumzia ugumu wa kuweza kupata makaratasi ama mitihani ambayo ilikuwa inahitajika. Kufikia sasa, una yapi ya kusema kuhusiana na mtihani huu wa kitaifa wa gredi ya 4 ambayo ni wa kwanza katika mfumo huu mpya wa CBC ambayo inafaa kuisha Ijumaa ya wiki hii?
Exams started last week on Monday. Problems that we had was that the systems let out the papers a little late, but there was a lot of practical work that teachers should have prepared for. Apart from that, because everybody now is supposed to go digital, we were able to download the papers. As private schools, probably we might have an easier time than the public because it is expensive. The papers are leafy. Some have even 29 pages. So it was a bit expensive to download papers. But in Mudasa, we are lucky that we have our own printers. So we printed the papers on time and the children enjoyed doing the exams on time. Practical work is ongoing. It is still going on, although they finished and we have entered our marks. But the children want to continue to the very end. Some of the things they were doing were planting. They want to see the results. They were displaying. They were actually polishing shoes, cleaning canvases. They did the work practically and they really enjoyed it. And we involve the parents so that the parents know what their children are doing and they enjoy teaching their parents what they have been taught at home. So it is a good thing. CBC is good.
Kufikia hapa, kabla sija wacha uende, tukizungumzia mtaala wa umilisi, kuna Katika mtaala huu kila mwanafunzi ama mtoto anahitajika aweze kujua kipawa chake ni gani. Kuna wale ambao labda hawatakuwa wanaweza fanikiwa kwa masomo ile ya kawaida. Kuna wale ambao wako na taaluma ama talanta mbalimbali. Kufikia sasa, wewe kama mwalimu mkuu una yapi ya kusema kuhusiana na yale ambayo mtaala huu unaweza tupatia, mbali na jinsi ambavyo tumekuwa tukiendesha elimu yetu hapo awali? Wewe katika kiwango ambacho uko kwa sasa unasemaje kuhusiana na CBC?
I love CBC because it is giving every child an opportunity. Even those who could not pass exams and go to university are going into the pathways where they belong. Right from class 4, as you have said, grade 4 now, they are beginning to choose the pathways that they will follow. The exam they did now will 20% of their marks in grade 6, leading them to lower secondary, will come from this exam or assessment that they have done. So in grade 5, they'll do another assessment. And every time these things are building onto one another. So if a child has interest in agriculture, ataendelea na agriculture mpaka afike form 6, aende university afanye hiyo. So they are getting what they would like to do right from an early age and are being polished into it. So by the time they get to the age of leaving school, they will have known what they want to do. So they are not going to pass an exam for their parents or go to a course for their parents. They will do what they want and what they enjoy. And they are being given the ability to start understanding what they want now.
Naam, iwapo muda utaturuhusu basi nitakuuliza hili swali, natumai kwamba itakuwa la mwisho. Hapo awali shule za kibinafsi kama vile Mudasa Academy mahali tupo, kwa kiasi kikubwa walikuwa wanajaribu waweze kuweka marks, watoto waweze kupita mtihani ili waweze kuvutia wale wengine, na tukizingatia mtaala huu wa CBC, ni bayana kwamba hakutakuwa na mashindano ya aina hiyo. Kwa hivyo wewe kama mshikadau katika masuala ya kupeana elimu katika shule za kibinafsi, ni njia gani sasa mtatumia ili muweze kuwavutia wanafunzi na walimu waweze kukuja katika shule hizi, kwa sababu hatutakuwa na orodha ya kusema kwamba Mudasa Academy imekuwa shule ya kwanza katika kaunti ya Kisumu na kadhalika?
That will come out from the children we produce. And the school will sell itself from the work it is doing. In our school, we have children of all different categories and from different homes. Even now, because of the system, we have opened a new school and an academy for British system. We are doing a British curriculum. It is new. We want to have those children who want to go to outside universities to go into that system. Here, because of CBC, the children enjoy what they are doing and they sell the school. When they go home, they tell their parents of what they are doing here, how they are benefiting here. And I can tell you for sure, from the comments we get from parents, the children have changed. Those who never used to sweep before are sweeping at home. They used to eat and watch TV. Now they remove their cups and tape from the table and wash them. They are becoming more responsible. And in the long run, it will show. So a school will sell itself from the work it does.
Asante sana. Huyo ni mwalimu mkuu wa shule hii ya Mudasa Academy, Madam Francisca Hawala. Natumai nimepata jina lako vizuri kwa wakati huu, akitueleza mengi kuhusiana na swala nzima la mtaala huu wa CBC ambao kwa sasa mitihani ya gredi ya 4 inaendelea, na bila shaka watazamaji wameweza kupata mengi kutoka kwake, tukizingatia alikuwa mojawapo wa afisa katika idara ya elimu ambaye kazi yake hasa ilikuwa kuhakikisha kwamba walimu na vilevile washikadau mbalimbali wamefunzwa kikamilifu juu ya masuala ya mitaala. Kwa hivyo sina mengi ya kuongezea kutoka hapo, sina budi la kukurejeshea studioni kaka Lofty.
Kevin, hapo nyuma yako kuna wanafunzi wengine wanachorachora, wengine wananyunyizia mimea maji kwenye mitungi. Ndo mtihani huo ama ndo nini kinaendelea hapo?
Naam. Naam, wameanza kufanya hii wakati tulikuwa katika mazungumzo na mwalimu mkuu, lakini iwapo ndugu yangu Mburu atatupatia picha basi tutaweza kujionea sisi wenyewe wanafanya nini hasa, kwa sababu naona kuna wale ambao wako na mimea wanajaribu kuwekea maji, kuna wale ambao wametengeneza Scarecrow, vile vifaa vya kushtua wanyama kutoka kwa mashamba, na naona kuna wale pia wanachorachora, na jinsi mwalimu alisema hapo awali, Lofty, ni kwamba mtaala huu madhumuni yake hasa ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wasikuwe tu na ile ujuzi wa kupita mtihani, bali waweze kufanya jinsi tunaona hapa. Kuna mmoja, kuna mmea hapo, naona sukuma wiki ambayo iko na afya kweli kweli, lakini kwa sababu tuwezi kufikia hapo, lakini labda tutazingatia tu picha ambazo tunapata hapa, kaka Lofty.
Aya, safi. Utakuwa unatujuza baadaye kama ndo ni mtihani ama ni mazoezi yanaendelea. Lakini tukisalia papo hapo sasa tupate hali ilivyo kutoka